Ng'ombe.
E bana, hapa tunakutana na shabiki wa Simba, lakini ana ujumbe mzito siku ya leo kwa wana Simba pamoja na wana Yanga wote nchini Tanzania.
Wa Simba. Baba.
E bana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton Amoni Malekula wa Simba, lakini sasa hivi nahama.
Ehe, shabiki unahama. Kwa nini?
Kwa sababu gani mjomba? Umesikia? Umesikia? Mayele akifunga wanatetema. Umeona? Kwenye baridi unatetema. Ukikojoa unatetema. Umesikia? Yanga ikiwa nacheza wanatetema, kwa nini siamini?
Bana, kwa hiyo kutetema ndio kumekufanya
Ah, mapema.
Kweli?
Mapema.
Wewe sio Yanga wewe.
Ah, mimi sio Yanga, mimi Simba, sio kabisa.
Kweli?
Huyu mwana Yanga.
Mimi Simba.
Yanga.
Mimi Simba nimehama.
Ah, na
Kwa nini siamini?
Mayele leo akifunga tunampa ng'ombe Kigoma.
mashaka na wewe. Na mashaka na wewe bro.
Mimi nahama, kwa nini siami?
Huyu ni mwana Yanga huyu.
Jamani wana Yanga amehama, mnampokea?
Nampokea.
Au sio?
Nakuja.
Oa jinja, oa oa oa. Mbona amekimbia chama ise? Tunampa ng'ombe. Mayele leo akifunga tunampa ng'ombe.
Mayele mnampa ng'ombe mwingine.
Akifunga nampa ng'ombe. Tunampa ng'ombe mwingine.
Jamani msije mkakimbiana.
Hatukimbiani. Anitafuta aitwa Mugira Neza.
Mugiraneza.
Mugira Neza.
Baada ya mechi.
Baada ya mechi anitafuta, akifunga goli aje achukue ng'ombe.
Au sio?
Ng'ombe wa maziwa. Kwa sababu siku zote mtu mwenye baraka, ukiona mtu amepewa ng'ombe, kwanza ng'ombe anakamuliwa, ananywewa maziwa, nyama, ngozi, mapembe, yani ng'ombe kila kitu kwake ni
Kwa shukrani.
Na mavi yake ni mbolea.
samani. Kila na samadi yake ni mbolea. Kwa hiyo ukiona mtu amepewa ng'ombe ujue ni mtu wa samani sana. Kwa hiyo ng'ombe Mayele leo akifunga goli aje achukue ng'ombe.
Nakubali, nakubali. Sana sana.
Huyu ndio Mayele, anapiga mpira kama Mayele, anapiga vyuma, anakimbia kama Saido.
Yaani kumbe hafanani tu na Mayele.
Yaani mpaka kucheza kwake ni kama Mayele.
Eh bwana.
Anaitwa Asmani aka Mayele.
Wewe ndo msemaji wake ni?
Pambe mkuu huyo.
Huyu ndio chawa wake, chawa wake.
Bodyguard wa Mayele.
Sio kama chawa naye.
Ah, so chawa.
Au sio?
Ah, so chawa.
Vipi sasa siku ya leo pale uwanjani itakuwaje?
Ah, nafikiri sipati picha
Kwa nini?
kwa sababu Yanga
Naona ladha ligi kuu Kigoma imepotea kabisa.
imepotea kweli, wanatuangusha mashujaa, wanatuangusha, wapambane, tumuone Mayele kila siku.
Kwa nini mnasema wanawaangusha? Au nyinyi mashabiki pia hamuipi support Mashujaa?
Ah, sisi tunaipa support sana, sema tu timu yenyewe ndio hivyo, lakini najua itapambana, itapanda ligi kuu na tutaicheki Yanga. Yaani kikubwa ni Yanga, Yanga. Achana wale wa jana mwanangu, wamebebwa wale.
Wamebebwa.
Chilo anajitengeneza vizuri, anapiga goli, refa anakataa. Waishachukua mpunga wale, achana nao. Yanga oye!
Braza leo nakuhakikisha.
Umesema wajana walibebwa.
Walibebwa wale.
Kwa nini unasema walibebwa?
Chuma umeiona mwanangu ya Chilwa ile.
Chuma imepigwa.
Chuma imepigwa goli la tatu ile.
Refa kaka.
Alafu tunaangalia kwenye TV ishaandikwa, mara inafutwa. Tumeshangaa bro.
Lakini si kuna mazingira kama mtu kasukumwa pale.
Hajasukumwa mtu. Manake pale alikuwa anajitengeneza vizuri. Unajua hata kama kuna style ya kutembea, kuna style ya kukimbia, kuna style ya kupiga. Kwa pale alikuwa anajitengeneza, umeona? Kwa hiyo mtu yule amemuonea jana Chilwa goli lake, alikuwa apigwa chuma magoli yake mawili, umeona? Sasa waka
Yanga.
Niko na bigi la
Ya.
Bigi inakuwaje?
bigi.
Mimi niko poa kabisa kabisa.
Kabisa Vipi hali ya usalama hapa Kigoma? Maana naona watu wanalitaki.
Iko vizuri.
Usalama umetosha Kigoma sasa hivi tu ni wastaarabu sana.
Taarabu.
Yaani hata uweke hela hapo tunapita tunajua ni zako. Wala hakuna shida. Tuko safi.
10,000 hapo okota.
Vipi siku ya leo mechi ya Ruvu Shooting?
Leo tunashinda goli 3.
Goli 3.
Dakika ya 28 Mayele anatupia. Dakika ya 29 ya 35 Faisal yuko kambani.
La mwisho
Mzee kulainisha.
Saido anapiga goli la 3.
Ntibanzonkiza.
Kwanza la kijumbura.
Dakika ya ngapi?
Dakika ya 78.
Alichu mundu kumosi.
Bwana, watu wa Kigoma mnajiamini.
Sana. Hapa ndio mwisho wa reli.
Mapema.
Hapa ndio mwisho wa reli.
Yaani mnajiamini mpaka mnataja dakika ya magoli
Mwisho wa leo.
Kama kawaida.
yatakapoingia.
Yaani kama utakuwepo utaona mapema dakika 28 Mayele yumo kambani.
Au si? Au yale mambo yetu yale?
Hapana, hapana.
Haiwezekani.
Ndio.
Sisi mpira.
Yanga ni kikosi kikubwa.
Sisi mpira.
Kwa nini?
Alafu ni timu bora.
Sisi mpira.
JSM. Unamuona baba?
Ndio.
Amewekeza kweli.
Amezamini.
Kwa hiyo hatuna shaka.
Mna shaka.
Tunapiga mpira wowote ule.
Shaka yangu mimi ni kwamba kwa nini mjue dakika ya magoli yatakapoingia?
Kama kawaida
Sababu wachezaji wetu tunawaamini.
yake, Mayele hapotezaji muda.
Wachezaji wetu tunawaamini.
Mapema.
Yaani tunataka Yanga ushindi mapema.
Mapema.
Sisi hatutaki ile sijui ya ngolongo wala nini. Yaani sisi tunachotaka kama ni mchezo unamalizika nini? Mapema. Yaani mshabiki mwenyewe unakaa jukwani unasema tayari Mayele amefanyaje? Faisal amefanyaje? Godfather Bujumbura amefanyaje? Yaani sasa sisi tunachokueleza.
Mayele lazima
Tunachokueleza blaza.
Lakini hapa tunakutana na Bloa ambaye kama anafanana kidogo na Mayele. Bwana, hebu tukutane kwanza na Mayele wa Kigoma hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, unafanana na Mayele.
Kama kawaida.
Watu wanakuita Mayele Vipi sasa siku ya leo unaizungumzaje mchezo dhidi ya Ruvu Shooting?
sana tu yani. Na kwa kweli mchezo ni mzuri na imani tunashinda. Yule mshikaji mimi namkubali kinyama yani. Lazima atopie.
Sasa chukua nafasi kuongea na Mayele, utamwambia nini?
Nikutana naye mwanangu nitaenjoy ujue. Nitaenjoy kinyama, sema ndio haiwezekani, sina kukutana naye vipi yani. Yeye nikikutana naye atakubali mziki kama anamuelewa. Kama anamuelewa.
Tuma ujumbe kwa Mayele kwa sababu na imani itamfikia.
Itamfikia? Mimi namwambiaje? Namkubali, namuelewa na nipo nyuma yake mpaka ubingwa. Na aendelee kupambana na akaze, si wana Yanga tupo nyuma yake tunamkubali.
Bana, sasa hii haikupi shida hiyo wanaokuita Mayele?
Kwanza mimi nilikuwa sijui kama mimi nafanana na Mayele. Umenielewa? Lakini baadaye mimi nikajisikia kufugafuga vindevu hivi. Sasa nikipita huko Mayele, nikienda huko Mayele, sasa kwa mimi nafanana naye, mimi hata sijielewi. Mimi nakaa mweusi sana sio kama yeye, lakini watu wananisumbua hivyo tu yani.
Kwa hiyo jina umelikubali?
Nimekubali sana kutakaje jina Superstar, utakataje jina
Kwamba wewe ndio Mayele wa Kigoma.
Unakataaje sasa hata kama unakataa?
Bana, anafanana Mayele
sana yani. Na tumemwambia nywele aiache ikue kama Mayele. Umenielewa?
Kuna uwezekano kuna naye mwanangu.
Inawezekana wewe
Mimi na shida nionane naye kweli.
Sasa unavyoonana naye una kipi special cha tofauti?
Cha kuongea naye? Damu yangu hiyo siri ya moyoni mzee baba. Hiyo siri ya moyoni.
Mwambie sasa hapa Mayele unaomba kukutana naye.
Mimi ninaomba Mayele nikutane naye kwa vyovyote vile. Kama kuna uwezekano kweli, mimi naomba nikutane naye kwa udi na uvumba.
Bana, huyo ndio Mayele wa Kigoma. Anaomba kukutana na Mayele.